ربنا إنك أنت الوهاب.
Audhu billahi minashaitani laini rajim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sala na salamu zimshikie Habibi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, ni mara nyingine tena tunakutana katika kipindi hiki Familia kwa Mujibu wa Qur'ani na Sunna. Jina langu ni Hassan Roki. Mgeni wangu kama ilivyo kawaida au ada ni Sheikh Raihan Yasin ambaye tutakuwa naye baada ya muda usiokuwa mrefu, na kusihi uandamane nasi. Mwezi ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa rehma, mwezi wa baraka na mwezi wa maghfira. Tutumie fursa hii adhimu kujaribu kurekebisha mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko katika safari, safari yetu ni ya kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiki chombo kilichokuja ni chombo ambacho kinafaa kutufikisha sisi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiachwe nyuma, tujaribu kutumia fursa tuweze kupata faida na tufike salama kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kupata malipo yale aliyotuahidi kama tutakuwa ni wenye kufanya mema. Kama nilivyosema, jina langu ni Hassan Roki na tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Sheikh atakuwa yupo nasi hapa, Sheikh Raihan Yasin, ili kuja kutuelezea ni yapi aliyotuandalia kwa siku hii ya leo. Usiende mbali. Naam, karibu tena mpendwa mtazamaji katika kipindi chetu hiki, na kama nilivyokuahidi tutakuwa naye shekhe wetu ili tuweze kufaidika na kile alichotuandalia kwa siku ya leo. Sheikh, salamun alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Sheikh.
Ahsantum. A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi qulubina wa shafi'i nufusina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala alihi alillah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli. Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Salam.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila neema ambayo aliyotuneemesha, neema ambazo zingine hata hatuwezi kuzifahamu, kama tunavyoambiwa in ta'uddu ni'matallahi la tahsuha, iwapo mtataka kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu Kamwe hamwezi kuzihesabu.
Ndio. Neema lam Kamwe hamtowahi kuzihesabu.
Hatuwezi kujua idadi ya neema za Mwenyezi Mungu kwetu, ikiwemo neema ya pumzi. Neema hii ni neema ambayo tunaghafilika nayo, lakini ni neema ambayo hakuna ambaye anaweza kusema kwamba hii neema siitaki. Ni neema ambayo kutokuwa nayo, yani maana yake tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba tayari mtu huyu hatupo naye tena. Ni neema adhim kama hii ni moja katika neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuneemesha. Neema hii Mwenyezi Mungu kaifanya katika mwezi huu wa dhifa kuwa ni sehemu ya ibada. Wa anfasukum fihi tasbih, kwamba na pumzi zenu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni tasbih, pumzi ambayo huwezi kuizuia na wala hujui kwa siku ni mara ngapi unapumua.
Fihi tasbih, ni tasbih.
Angalia ili uweze kujua ukubwa na uzito wa neema hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale utakapofikia hatua Mwenyezi Mungu atuepushe kwa wale wagonjwa, pale atakapowekewa mashine ya kupumua, aangalie kwamba baada ya kuwa amewekewa mashine hiyo na Mwenyezi Mungu amempa shifa, ni pesa ngapi analipa kwa siku zile ambazo ameitumia mashine ile.
Ndio.
Lakini wakati huo pia ujiulize swali, kama hizi siku ngapi ambazo nimetumia mashine hii nimetoa pesa kiasi hiki, kama Mwenyezi Mungu angenitaka nimlipe kwa pumzi hii inayoitoa kila siku, ningemlipa kiasi gani? Lakini Mwenyezi Mungu anachokitaka kwako, hataki ujira wowote, ila anachokihitaji kwako ni ibada. Hataki na ibada ambayo si kwa faida ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ni kwa faida ambayo inakurejea wewe mwenyewe mwanadamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kakupa hii ibada, kakupa hii pumzi, lengo ni wewe umwabudu. Lengo la wewe kuwepo hapa dunia ni kumwabudu, kwani pumzi hii ambayo tunaitoa ndiyo sehemu ya uwepo wa mwanadamu. Bila pumzi hakuna mwanadamu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, nimemuumba si jini binadamu wote nimewaumba ni kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Illa ya ibada
Kwa hivyo wewe ambaye unaimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani upo nje ya malengo ya kuwepo katika dunia hii, ambapo lengo likuwa ni kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani mwanadamu katika kila harakati zake, katika kila anachokifanya kiwe lillahi Subhanahu wa Ta'ala.
subhanahu wa ta'ala.
Ndio maana mtu anapoondoka hatuna tunachokisema zaidi ya kusema inna lillahi, kwamba sisi tupo hapa duniani ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Inna lillahi,
Sisi wote tumetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu.
sisi ni milki ya Mwenyezi Mungu aslan.
Sisi ni milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahsantum. Yani sisi si chochote si lolote, kwa sababu mwenye milki yake siku akihitaji uondoke utaondoka. Kwa hivyo nafasi kama hizi hatupaswi kughafilika nazo pale zinapokuwa zimetujia, ikiwemo miongoni mwa nafasi na fursa hizo ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia ni fursa ya dhifa, yani bosi, yani mtu ambaye yeye ndio kakumiliki anakualika uwe mgeni wake na anakuandalia mambo kama haya, ikiwemo pumzi ambayo hujui idadi yake, inakuwa ni sehemu ya ibada na ni sehemu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli hii ni fursa adhim ambayo tunapaswa kuitumia fursa ipaswavyo na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki hii kubwa ambayo aliyotupatia. Insha Allahu Ta'ala tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukisema Allahumma ij'alna minal marhumin wala taj'alna minal mahrumin.
Wala taj'alna minal mahrumin.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukirudi katika mada yetu ambapo tutazungumzia leo masala ya mzinifu kumuoa mzinifu mwenzake.
Naam.
Hili swala nadhani katika kipindi kilichopita tulikuwa tukilijadili tukasema kwamba mzinifu atakapotaka kumuoa mzinifu mwenzake, tulisema kwamba katika ilivyo mashuhuri ni kwamba inabidi afanye atangulize tauba, atangulize kufanya tauba, na baada ya kuwa amefanya tauba, hapo ndipo mtu unaweza kufanya nini? Unaweza kumuoa mzinifu. Ama kama itakuwa ni mzinifu na mzinifu mwenzake, hapa swala likoje? Tukasema kwamba swala la kumuoa mzinifu na mzinifu mwenzake, wamezini, baadaye wakaamua tunabidi tunataka tufanye nini? Tufunge ndoa.
To
Katika swala hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, katika Surat An-Nur aya ya 3 anasema azani la yankihu illa zaniyatan au mushrikatan Wazaniyatu la yankihuha illa zanin au mushrikun wa hurrima dhalika ala almu'minin.
illa zani au mushrik. Illa zani au mushriki ala almu'minin.
Nadhani hichi kipengele cha mwisho wa hurrima dhalika ala almu'minin, nadhani hichi ndio likuja tofauti baina ya wanazuoni kwamba je, mtu ambaye si mzinifu anaruhusiwa kumwoa mzinifu au haruhusiwi kumwoa mzinifu? Wanazuoni wengi wakasema kwamba ma lam tatub, yani ma lam yathbutu taubatuha au taubatuhu fala yajuzu madha nikahuha au zawaju minha, kwamba maadamu haijathibiti kwamba ametubia, basi kwa mu'min hatakiwi kumwoa nani?
Zawaju
Almashhuratu bizina.
bizina,
Kuna ambao wamesema kwamba ni haram, lakini kuna ambao wamesema kwamba ni karaha shadida, kwamba haipendezi kwa mu'min kumwoa yule ambaye ameshuhurika na amefahamika kwa zina, waliyadhu billah.
kwa zina billah.
Ndio maana As-Sayyid As-Sistani katika Minhaji Salihin anazungumza akisema, lau zana bimra'atin laysa laha zawjun, iwapo itatokea mtu amezini na mwanamke asiyokuwa na mume.
Amezini ndio.
Nadhani hili swala la mume tutakuja kulijadili.
Ndio.
Qabla laysa laha zawjun wa laysat bidhati idda. Nukta ya pili, si kwamba mwanamke yule ana mume au yupo katika eda. Fal ahwatu luzuman alla yatazawajaha illa ba'da taubatuha, kwamba ni vizuri na ni vyema zaidi asimuowi isipokuwa baada ya kuwa amefanya nini?
Tauba
Baada ya kuwa ametubia.
na tauba
Kwa hivyo hivi ndivyo ilivyo kwamba iwapo mu'min atataka kumwoa mzinifu, basi ni vyema awe ametubia, na maadamu hajatubia basi wanazuoni wengi wamekwenda kuwa ni karaha. Lakini akasema wayajuzu lighairihi an yatazawajaha qabla dhalik. Hapa anazungumza kwamba ni kwa yule mtu aliyezini, mtu kazini na binti. Sasa huyu huyu aliyezini anataka kumwoa yule yule ambaye alifanya nini? Alizini naye.
Ni wazinifu wawili maana.
Wazinifu wawili wanataka kuoana. Kwa hivyo Sayyid anasema kwamba hawa wazinifu wawili wasioane mpaka wafanye nini?
Watubu.
Watubu. Watubie kwanza ndio wafanye nini? Lakini akasema kwamba wayajuzu lighairihi an yatazawajaha qabla dhalik, lakini asiyekuwa yule aliyezini naye, kwa sababu kuna mambo mawili, kuna hawa wawili wazinifu wanataka kuoana, hapo Sayyid anasema inabidi watubie.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini kuna mtu mwingine si mzinifu katika hawa watu wawili, si mzinifu, anataka kuoa na yule mzinifu.
Si mzinifu mmoja katika watu sio
Rai ya Sayyid anasema kwamba hata kama yule mzinifu hajatubu, huyu mwingine anaweza kufanya nini?
Kamuoa.
Akamuoa, isipokuwa katika sura moja. Sura gani? Kama huyu mzinifu atakuwa ni mashuhur kwa zina, yani anajulikana kuwa ni nani? Ni mzinifu. Lakini yule ambaye ni mzinifu lakini si mashuhuri, yani si tabia yake uzinifu, basi Sayyid anasema huyu haina ishkali.
Na tunapozungumza kuhusu tauba, tauba ni ina masharti yake. Yani tunamaanisha kwamba ni kwamba ameazimia kwamba hatawahi kufanya tena jambo hili.
Taban ina yani ni tauba kama tulivyozungumza, kuna annadimu ala ma madha, kwamba kile ulichokifanya ujutie.
Ndio, ndio. Ujutie, ndio.
Lakini sharti la pili alazmu ala tarki, uweke azma ya nini, sitorudia tena kufanya, kwamba mimi swala la zina naachana basi tena, bye bye hilo.
Sitowahi kufanya tena, niliacha mimi ili kosa. Mimi na zina.
Baada ya hapo ndio ifanyike istighfar, ombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu nakuomba unitubie.
Ndio fanyike istighfar. Mwenyezi Mungu anakutubia.
Na lakini kinyume cha hivyo al-Imam Ridha anatueleza kwamba yeyote ambaye atakayemwomba msamaha Mwenyezi Mungu na wakati huo pia anarudia kufanya yale yale ambayo aliyoyafanya, anasema kwamba kalmustahzi bihi, yani ni sawa na mtu ambaye anamfanyia istihzai Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Anakusamehe. Fanya istihzai Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo haya ni katika masharti ya nini? Ya tauba. Lakini sasa nadhani nukta ya msingi na ya muhimu zaidi kwamba tutajuaje kama ametubia?
Ndio.
Kama tunavyojua tauba si kama asantum, si kama wenzetu dini nyingine anakwenda kwa mchungaji au shuhuda anakwenda kutoa.
Ni mja na Mola wake. Ndio. Wanaita ushuhuda.
La, sisi haiko hivyo, ni baina ya mja na Mwenyezi Mungu Subhana, umesamehewa madhambi.
Na kasisi ndiye anayesamehe, anamwambia kwamba umesamehewa makosa yake, anampiga makofi mawili matatu enda zake.
La, hiyo sisi ya kutubia hiyo ni baina ya mja na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nadhani kwamba inatosha tu kwamba yeye kusema Mfano kama hivi mashuhura tu bizina, kama atakuwa ni mashuhura tu bizina, basi inabidi mwenendo wake katika jamii ufahamike kwamba amefanya nini, amebadilika, kwa sababu ameshakuwa ni mashuhur bizina.
Uba.
Kwa hivyo ile shuhura yake ibadilike, ionekane kuwa ni shuhura katoka katika ile mazingira mengine katika mazingira mengine. Na kama tunavyojua katika jamii, mtu anapobadilika jamii huwa inaona. Yani kwa mfano alikuwa anajulikana kwamba ni mtu ambaye ni biashara yake mfano ni ufuska, lakini leo hii watu wataanza kusema yule sasa hivi kabadilika. Hiyo litajulikana, litaonekana katika nini? Katika jamii. Ni sawa na mtu ambaye asiyeswali leo unamuona wapi? Unamuona msikitini. Kwa hivyo mazingira yatabadilika tu, lazima itafahamika kuwa amefanya nini, ametubia, amebadilika.
Huwezi. Ndio. Ndio. Inajulikana kwamba ametubu. Jamaa amebadilika huyu.
Ahsantum. Kwa hivyo itafikia watu wanasema na huyu naye pia siku hizi anaswali.
Siku za swali.
Kwa hivyo nadhani hiyo ni moja katika ishara kwamba tayari mtu kafanyaje, kabadilika.
Naam, naam, naam. Tuna dakika moja.
Katika hii dakika moja, kwa hivyo nimalizie maneno tu ya Sayyid al-Imam As-Sistani akielezea, akiendelea kusema kwamba illa an takuna mashhuratun bizina fa innal ahwata luzuman adamu zawaj biha qabla an tatuba.
Naam.
Kwa hivyo Sayyid yeye rai yake ni kwamba tauba ni kwa yule tu ambaye amekuwa ni mashuhura na ni maarufa kwa zina. Hiyo swala la kwanza.
Kazina? Naam.
Swala la pili, kwa yule ambaye, kwa wale wazinifu wawili, kama wanataka kuoana wao wawili ambao ni wazinifu, ndio wanatakiwa wafanye nini?
Wafanya tauba.
Wafanye tauba. Ama kama atakuwa ni mwingine anataka kumuoa mmoja au kumuozesha mzinifu, basi kama atakuwa si mashuhur, hajulikani kwamba hiyo ndo kazi yake, basi hakuna ishkal na wala haihitaji tauba, isipokuwa kwa yule ambaye ni mashuhura tu bizina.
Ndio, ndio. Ndio. Asante. Asante sana mpendwa mtazamaji, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Usibanduke. Naam, mpendwa mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi chetu hiki. Kipindi kilicho hewani ni kile cha familia kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Ni Hassan Roki kama mwendesha kipindi hapa, na mgeni wangu ni Sheikh Rehani Yasin akituelezea mambo yanayohusiana na hukumu za watu wawili wanataka kuoana, lakini ima wote wawili ni wazinifu ama mmoja wao ni mzinifu mwingine si mzinifu.
Naam.
Naam.
Kwa muendelezo tu wa pale tulipokomea kwamba baada ya ufafanuzi huu kuna ambao walifanya ishkal kwamba wazinifu wawili wasioane mpaka wafanye tauba.
Ndio. Tauba. Naam.
Haya maneno ni mageni kwa mujibu wa aya.
Ndio.
Kwa hivyo watu wakafanya ishkali wakasema kwamba dhahiri ya aya ni kinyume na maelezo hayo.
Ndio.
Aya inasema kwamba azani la yankihu illa zania au mushrika, wazaniyatu la yankihuha illa zanin au mushrikun wa hurrima dhalika ala almu'minin.
La yankihu illa zania au mushrik. La illa zani au mushrik ala almu'minin.
Kwa mujibu wa aya dhahiri ya aya ukimuuliza mtu haraka haraka anakuambia mzinifu na mzinifu ndio wafanye nini? Waoane. Sasa maelezo haya kwamba mzinifu na mzinifu wakitaka kuoana wafanye tauba inakuwaje tena, mbona ni kinyume na aya?
Wala. Ndio.
Hapa nadhani maelezo ya maneno haya inabidi tuyaangalie vizuri. Najua shida ni kuwa katika masala nzima ya Qur'an nadhani kuna shida kidogo katika kuelewa baadhi ya aya za nini za Qur'an.
Za Qur'an.
Unajua mimi naposoma Kiarabu nataka nilazimishe kila ambacho nimekielewa katika Kiarabu nikisoma katika aya ndio kiwe hicho hicho.
Ndio. Ikiwe ni hicho hicho, ikiwe hicho hicho.
Nadhani hii ni moja katika mambo ambayo yanapelekea katika kuzielewa baadhi ya aya tushindwe kuzielewa. Kwa mfano, kuna aya inayosema kwamba wazawijuhum dhukuranan au yuzawijuhum afwan au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha wayaj'al liman yasha'u aqima. Leo hapa kuna neno yuzawij. Unapoangalia siyaki ya aya inazungumzia kuoa, afwan, inazungumzia kuzaa.
Kuzaa.
Walillahi mulku samawati wal ard yahabu liman yasha inathan wa yahabu liman yasha dhukur.
Maisha inathan.
Aya iko katika siyaki ya aya ipo katika mfumo huu kwamba Mwenyezi Mungu kuna anapowapa vizazi watu anawapa vizazi, kuna ambao anawapa kizazi yani wanakuwa ni watoto wa kike tu, na kuna ambao anawapa watoto wa kiume tu.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini akasema au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha. Unapokuja kuliangalia hili neno zawaja na siyaki ya aya kwa mujibu wa ufahamu wetu wa neno zawaja inakuwa ni tofauti na siyaki ya nini ya aya. Ule mrorongo wa aya inakuwa hakuna muoano wowote, kwa sababu unapozungumza kwamba neno zawaja lina maana kuozesha na aya inazungumzia kuzaa, kuna mafungamano gani kati ya hiyo mrorongo wa aya na masuala ya kuozeshana?
Ndio. Baina. Ndio.
Kwa hivyo kumbe kama utashikilia tu kwamba ule ufahamu wako wa lugha ya Kiarabu ndio uingie katika kila sehemu, bado utakuwa hujaitendea haki, bado utakuwa hujaelewa vizuri Qur'an. Kwa hivyo aya hii mfano inasema au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha.
Wa inatha.
Kama tutasema kwamba tuifasiri neno zawaja kwa lugha ya Kiarabu ambayo sisi tunaijua, ambayo ni kuozeshana, maana inakuja kwamba Mwenyezi Mungu anawaozesha wanawake kwa wanawake na wanaume kwa hivi ndivyo itakavyokuwa tafsiri aya, ambapo ni kinyume na ilivyo katika fiqh ya Kiislamu.
Ndio. Kwa wanaume. Yani Qur'ani itakuwa imeruhusu usagaji na ushoga.
Aha, imeruhusu, ahsantu, itakuwa imeruhusu ushoga.
Yani watu wa ndoa moja na ambao ni kitu msisi tunapigia kelele sana.
Ahsan. Na hapa na hili ndio ambalo mustashirikin waliwachezea baadhi ya watu Waislamu ambao uelewa wao wa Qur'ani bado upo chini. Wakatumia, akamfuata bwana mmoja akamwambia, bwana wewe unasema kuoa kuozeshana jinsia moja ni haramu, mbona Qur'ani imethibitisha? Akasema la bwana, mimi nimesoma Qur'ani kuanzia mwanzo, min awwaliha ila akhiriha, hakuna kitu cha namna hiyo. Akamwambia la, ipo aya. Akamwambia yuzawijuhum dhukuranan wa inatha. Bwana akasema ajabu. Akamletea Qur'an akamwambia aya hii hapa, akasema sahihi, kweli kabisa ni aya ipo kwenye Qur'an. Kwa sababu gani? Yeye alielewa kwamba zawaja hatimaye ina maana hiyo, lakini kumbe Mwenyezi Mungu neno zawaja katika lugha ya Kiarabu pia inakuja kwa maana ya ikhtilat, kuchanganya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kuna watu wengine anawachanganyia katika kizazi, yani kuna ambao anawapa watoto wa kike tu, yani mabinti, na kuna ambao Mwenyezi Mungu anawapa vijana watupu, na kuna ambao Mwenyezi Mungu anawachanganyia, au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, yani Mwenyezi Mungu anawachanganyia wa kike na wa kiume, yani kuna ambao anampa wa kike pia anampa nini wa kiume. Hii ndio ilikuwa aya inazungumza. Kwa hivyo tunapokuja kwamba azani la yankihu illa zania, neno nakaha si tu katika lugha ya Kiarabu kwamba ina maana kwamba ni kuozeshana, la.
Ndio, maisha kwa ndio.
Yani kwa mfano katika aya hii ndio maana mufasirina wengine wakasema la, yani Mwenyezi Mungu tunaposema kwamba wazinifu wasioane isipokuwa baada ya toba, aya hii haijasema kwamba wazinifu waoane, haijazungumza kitu cha namna hii, isipokuwa aya hii inazungumzia kuna kitu tunaita kwamba katika lugha ya kileo ya kisiasa wanaita amrul waqi, kitu ambacho yani uhalisia wa kitu.
Ndio.
Yani kikawaida mzinifu hazini isipokuwa na mzinifu.
Ndio.
Kwa hivyo aya, na hapa nimejaribu kuangalia angalia baadhi ya tarjama za Kiswahili, nimekuta kwamba zimetarjumu hivyo hivyo kwamba
Mzinifu hau ila mzinifu mwenzio.
ila au ila mzinifu mwenzio, ambapo Tunaweza kusema ni kwa sababu ni tarjama, lakini unaporudi katika nini, katika uhalisia wa Qur'ani, hapa haizungumzii mzinifu kumuoa mzinifu, isipokuwa inazungumzia kwamba mzinifu hazini isipokuwa na mzinifu mwenzake.
Ndio.
Azani la yankihu illa zania.
Zani.
Yani hapa neno nakaha limekuja kwa maana alwat, haikuja kwa maana ya kuoa, ambapo ndio hata ukirudi katika lugha ya Kiarabu, moja katika maani ya neno nakaha inakuja kwa maana ya nini?
Kwa maana kuoa.
Alwat, jamani, kwa maana ya nini? Ile tendo la nini? La ndoa. Kwa hivyo hapa aya inazungumzia mzinifu hafanyi uzinifu isipokuwa na mzinifu mwenzake.
Mwenzake.
Inawezekana mtu akasema kwamba ni maneno ambayo yani gharib, yani ndio kwanza nayasikia. Lakini sisi tunasema kwamba, lakini sisi tunachokisema ni kwamba la, ukiachia mbali tu aya yenyewe hii inathibitisha kwamba muradi wa neno nakaha sio kuoa.
Waqi.
Kwa sababu gani? Anasema ukisoma aya ikiendelea inasema hivi: azani la yankihu illa zaniyatan au mushrika. Swali, Muislamu anaruhusiwa kumuoa mshirikina?
Hapana.
Kwa hivyo sasa unapoangalia aya inazungumzia kitu kingine. Yaani mzinifu ima atazini na mzinifu mwenzake ambaye atakuwa ni Muislamu mwenzie, au atazini na mzinifu mwenzake ambaye ni mshirikina.
Ni mshiriki.
Kwa hiyo kama tukisema kwamba neno nakaha lina maana ya kuoa, yani tutasema hivi: azani la yankihu illa zaniyata au mushrika, yani mzinifu haowi isipokuwa mzinifu mwenzake au mshirikina, kitu ambacho katika Uislamu hakuna. Yani Uislamu hauruhusu, hata kama atakuwa ni mzinifu haumruhusu maadamu ni Muislamu akaoe mtu ambaye sio nani, ambao tutakuja kujadili, mtu ambaye sio kuwa Muislamu, Uislamu hauruhusu. Sasa kwa nini aya kama Uislamu unakataza? Na hii biittifaqi alfuqaha shi'atan wa sunna, biittifaqihim taban, katika kitabia inawezekana kuna nini, kuna tafsiri tutakuja kuzitaja, lakini katika mushrikina ambaye asiyekuwa na dini, bil ittifaq madhahib, kullu almadhahib shi'atan wa sunna, wote tumekubaliana kwamba Muislamu hata kama atakuwa ni fajir, hata kama atakuwa ni fasiq, maadamu ni Muislamu haruhusiwi kumuoa asiyekuwa nani, asiyekuwa Muislamu, yani haruhusiwi kumuoa mshirikina.
Ndio. Wasunna. Wasunna. Hawezi. Ile aya ya Qur'ani inayosema kwamba kijakazi muumini bora kuliko mushrik hata kama atakuwa amekupendeza.
Lakini ahsantum, ni bora kuliko nini? Ahsantum, wala tankihu almushrikuna hatta yu'minna.
Yu'min.
Hii ni aya ambayo inazungumza. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani pia hata ittifaqi alfuqaha, wanazuoni wote wanakubaliana kwamba Muislamu haruhusiwi kumuoa nani? Mshirikina. Sasa kama tutafasiri hii aya hii hapa azani, neno nakaha kwa maana ya kuoa, yani tutakuwa tunasema kwamba aya hii inaruhusu Muislamu kumuoa nani? Mshirikina.
Mushriki.
Kwa min ajili hiyo tunasema kwamba la, neno za nakaha huna halijaja kwa maana ya kuoa, limekuja kuzungumzia amrul waqi, uhalisia ulivyo.
Kwa maana ya kuoa wa mambo katika
Uhalisia wa mambo ni kuwa mzinifu hawezi kuzini isipokuwa na mzinifu mwenzake au mushirikina.
na mzinifu mwenzake.
Hii ndio hivyo ilivyo kihalisia. Kwa sababu gani? Na ndio maana aya ikamalizia ikasema wa hurrima dhalika ala almu'minin, kwamba zina yani aslani mu'min hawezi kufanya zina.
Dhalika ala almu'minin. Zina imeharamishwa.
Ndio maana aya ikasema kwamba zina inakuwa baina ya mzinifu na mzinifu au mushiriki. Ama mu'min la yazni, mu'min la yazni, mu'min hafanyi zina.
Ndio, ndio.
Ndio maana kuna hadithi kutoka kwa Mtume inasema kwamba la yazni mu'minun wa huwa mu'min.
La, atakuwa ametoka katika uumini.
Ahsantu, mu'min hawezi kuzini akiwa bado ni mu'min aslan. Yani ile tumeingia katika mujarrad tu katika kile kitendo cha dini, ile halatul iman inafanya nini? Inaondoka.
Ndio.
Halatul iman inaondoka. Kwa hivyo ile fikra na ile swala la imani kwako linakuwa limeondoka. Kwa hivyo aya hii natija ni kuwa mzinifu kwa mujibu wa aya hazini isipokuwa na mzinifu mwenzake, au mzinifu anazini na mshirikina, na wala mzinifu hawezi kuzini na nani?
Ndio.
Na mu'min. Kwa hivyo natija inataka kuifikia ni kwamba nukta ambayo tulioizungumzia kwamba wazinifu wawili wakitaka kuoana inabidi wafanye nini? Wafanye tauba, watubie ndio waweze kufanya nini?
Watauba.
Ndio waweze kuoana. Taban, kwa mujibu wa nadharia ya Said Sistani, tauba inabidi iwe kama watataka kuoana wazinifu na wazinifu, lakini kama atakuwa ni mtu mwingine ambaye si katika hawa wazinifu, yani chukulia kwamba kuna binti mzinifu lakini si mashuhura tu bizina, yani hajulikani, Katika zina, yani kazini tu, lakini si tabia yake ya uzinifu.
Ndio, ndio.
Katokea mtu mwingine ambaye si mzinifu anataka kumuoa, anasema Said anasema kwamba si sharti kwamba afanye tauba, lakini sharti ni kuwa kama atakuwa ni mashuhuri kwa nani? Kwa zina.
Na hapa anayefanya tauba ni huyu mzinifu, sio?
Mzinifu ndo anafanya tauba na wala sio yule muoaji, kwa sababu yeye si mzinifu.
Ndio.
Asante. Ama azina bimutazawija insha Allah taala itakuja katika kipindi kijacho
katika kipindi kinachokuja insha Allah. Naashiria kwamba muda umetupungia mkono. Nakushukuru sana Shekhe.
Asante.
Na mpendwa mtazamaji, kufikia hapa sina budi kukuaga. Nimekuwa wako Hassan Roki na mgeni wangu ni Sheikh Rehani. Kwa niaba ya sote wawili katika studio hii, fi amanillah, hadi wakati mwingine Allah akikubali tukutane tena. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت.